Haleluya, haleluya, haleluya! Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu tena, makofi kwa Yesu. Namna hii, namna hii. Neno la Mungu ni kweli ya milele, ni kweli ya milele. Kufanikiwa lazima, uponyaji lazima, utakatifu lazima, na mbinguni lazima. Neno la Mungu ni kweli ya milele, ni kweli ya milele. Kufanikiwa lazima, uponyaji lazima, utakatifu lazima, na mbinguni lazima. Makofi kwa Bwana, haleluya. Mbinguni lazima, kwa jina la Yesu. Makofi kwa Bwana tena. Nikushukuru kwa ibada nzuri ya kumsifu Mungu na kumwabudu. Mbinguni tuna kazi moja tu ya kusifu, hatuna kazi nyingine mbinguni. Haleluya. Tutakuwa na kazi ya kumsifu Bwana na kumtukuza Bwana usiku na mchana. Kwa hiyo ni muhimu kumsifu Mungu. Amen. Basi wakati huu tunaenda kwenye neno la Mungu, tusipoteze muda. Tunapenda sana neno la Mungu, nipende tujifunze neno la Mungu. Amen. Tunaye mtumishi wa Mungu, kijana wangu, rafiki yangu, mtumishi wa Bwana majeshi. Amen. Hebu tumkaribishe kwa makofi. Karibu kwa ajili ya neno la mchana. Amen, amen. Yeye ni mtu mzima, atajitambulisha. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nakusalimia katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana baba askofu. Mungu akubariki sana. Kwa kweli najisikia kuheshimiwa sana kusimama mbele yako mpendwa. Amina. Najisikia kuheshimiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuja nimekuja kuwekwa hapo mbele nilikuwa natetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa na ujasiri wa kukaa hapo, nikaamua tu kujikaza kwa sababu nimekaribishwa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mimi sio mchungaji. Amina. Mimi sio mchungaji, ni mshirika kama wewe. Amina watu wa Mungu. Kwa hiyo nilipoletwa huku mbele nilikuwa naogopa sana, lakini nikasema ngoja nijikaze kwa sababu ndio nimepangwa nikae hapa. Lakini moyoni mwangu najisikia kunyenyekea sana, najisikia kushuka. Amen. Basi naomba ni mshukuru Mungu kabla sijajitambulisha, tuendelee mbele. Baba, nakushukuru tena kwa wakati mwingine ambao umetupa. Asante Bwana kwa kunichagua mimi na kuchagua kinywa changu leo kitumike kusema neno lako. Asante Bwana kwa kuchagua sauti yangu. Asante kwa kunichagua jinsi nilivyo na kuamua leo nisimame mbele ya watakatifu wako wa Bwana. Tazama Mungu wako mahali hapa na wote wamekuja wakusikie wewe, wala si mwanadamu. Wamekuja walisikie neno lako, wala si neno la mwanadamu. Nami Mungu kama chombo chako najiweka tayari mikononi mwako. Ninaomba Bwana ukachie hekima yako iliyo bora ya kuwafaa watu hawa katika kiwango cha mapenzi yako na makusudi yako kwao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Nitumie Bwana kwa kadri upendavyo wewe, kusema kwa kadri utakavyo wewe. Ulimi wangu, kinywa changu na sauti yangu viwe vyako kwa saa hii Mfalme, katika jina la Yesu aliye hai. Tawala mahali hapa, miliki mahali hapa, katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana, amen. Basi kwa majina yangu naitwa Adeni Mwakipiki, nimeokoka na mpenda Yesu, na natoka kanisa la TAG ICC lipo Mbezi Malamba Mawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetoka kule, mchungaji wangu Simon Mwakimbula amewasalimia sana, lakini pia kaniagiza salamu kwako baba askofu, anakusalimia sana pamoja na familia yake. Lakini pia mke wangu anawasalimia sana. Nashukuru Mungu amenipa mke mzuri anaitwa Angel, nipo naye. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, amina. Yes, kwa kwangu nina ushuhuda. Nafikiri siku nyingine nikipata nafasi tutazungumza. Namshukuru sana mchungaji, amenisaidia kwa sehemu kubwa sana mpaka nikaoa. Jamani, amina. Sasa bila kupoteza muda, naomba tuende kwenye neno la Bwana.
Basi fungua kitabu cha Isaya sura ya 38. Isaya 38, tutaanzia mstari wa kwanza pale mpaka wa 8. Tutajifunza hapo. Isaya 38 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8, tutajifunza kutoka hapo. Mimi sio mchungaji kama nilivyosema, mimi ni mshirika tu kama wewe ambaye Mungu amenipa neema ya kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni mwalimu lakini pia ni mwanafunzi. Napenda sana kujitambulisha kwamba ni mwanafunzi kwa sababu nasema ni mwanafunzi asiyehitimu. Mimi napenda kujifunza wakati wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na kuwa ni mwanafunzi lakini Mungu amenipa neema ya kufundisha, kwa hiyo huwa nafundisha. Amina. Isaya sura ya 38 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8. Anasema, siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kwamba Bwana atalitimiza jambo hili alilolisema. Tazama, nitakirudisha nyuma kivuli madaraja 10 ambayo kilishuka juu ya duara ya Ahazi kwa sababu ya jua. Basi jua likarudi madaraja 10 katika hiyo duara ambayo limekwisha kushuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Matendo ya Mitume sura ya 9 tutasoma kuanzia mstari wa 36 mpaka 43. Matendo ya Mitume sura ya 36, amini sura ya 9 mstari wa 36 mpaka 43. Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani, wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba. Kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabita, ondoka. Naye akafungua macho yake akamwona Petro, akajiinua akaketi. Akampa mkono akamwinua. Hata kisha kuwaita wale watakatifu na wajane, wakamweka mbele yao hali yu hai. Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana. Basi Petro akakaa siku kadhaa kadha wa kadha huko Yafa, nyumbani mwa mtu mmoja Jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaangalia pia mbele kidogo kitabu cha Matendo ya Mitume hicho sura ya 10 mistari michache kuanzia mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika, somo linaitwa UNANINI CHAKUMKUMBUSHA BWANA SIKU YA HITAJI LAKO. Una nini cha kumkumbusha Bwana siku ya hitaji lako? Kwenye kitabu cha Isaya tumesoma, tumeona habari za mtu mmoja anaitwa Hezekia ambaye alikuwa ni mfalme. Maandiko yanasema alikuwa ameugua na ugonjwa ule ulikuwa ni wa kufa. Ulikuwa ni ugonjwa wa kufa. Lakini kwa sababu alimtumikia Mungu kwa uaminifu, Mungu akatuma mtumishi wake Nabii Isaya kwamba nenda kamwambie kwamba atengeneze mambo ya nyumba yake, kwa sababu kwa ugonjwa alionao ni hakika kwamba hatapona ila atakufa. Maana yake kamwambie ajiandae kufa. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu huyo kamtuma Nabii Isaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona huyu mtumishi wa Mungu Hezekia, yeye hakuanza kubishana na Isaya. Akajua Isaya ni mjumbe wa Mungu ambaye yeye anamtumikia. Baada ya Isaya kuondoka, yeye maandiko yanasema akajigeuza ukutani. Hakuanza kumhoji Bwana, kwa nini? Imekuwaje? Kwa nini nakuwa hivi? Kwa nini nife mimi mtumishi wako? Na kwa nini utake nife? Lakini maandiko yanasema wazi kwamba alipojigeuza ukutani akamwambia, E Bwana, kumbuka. Yaani alichokifanya ni kumkumbusha Mungu tu yale ambayo aliyafanya alipokuwa kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa kwenye nafasi akamkumbusha Bwana, E Bwana, kumbuka, nimekwenda mbele zako kwa ukamilifu, kwa uaminifu, nikiyatenda yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nasema una nini cha kumkumbusha Bwana siku ya hitaji lako? Siku yako ya taabu, una kitu gani cha kumkumbusha Bwana? Kwa sababu wakati fulani sio kuomba tu kunasababisha Mungu ajibu ambacho unahitaji. Kuna wakati fulani lazima kuwe na kitu ambacho Mungu akikiangalia anaona sababu ya kukupa kile ambacho wewe unaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na Hezekia alijua kabisa kwamba pointi ambayo Mungu amefika kwamba nakufa hapa sio pointi ya kuanza kuongea maneno mengi. Akaona amkumbushe Bwana ili ampe sababu ya kwamba yeye sio wa kufa. Bwana Yesu asifiwe. Ampe Mungu sababu kwamba yeye sio wa kufa, ila yeye ni wa kuishi. Watu wa Mungu, amina. Lakini Matendo ya Mitume sura ya 9 tumesoma habari za mtu mmoja anaitwa Dorcas. Na yeye ambaye maandiko yanaeleza wazi kwamba nyakati hizo alifanya yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Aliwasaidia wenye uhitaji, aliwashonea mavazi wajane, aliwashonea kanzu. Maana yake alikuwa anawahudumia wasiojiweza. Na maandiko yanasema anayemkopesha maskini anamkopesha Mungu, si ndio? Kitabu cha Mithali, eh? Anayempa maskini anamkopesha Mungu, anayemsaidia mhitaji anamkopesha Mungu. Sasa maandiko yanasema naye saa ilipofika aliugua, alafu hatimaye akafa. Na alipokufa, watu ambao walikuwa wanakaa kwenye ile jamii wakasikia kwamba wanafunzi wa Yesu wapo, wakatuma watu wawili waende wakamwite Petro. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nini? Hawajasema kwamba walimwita ili afanye nini, lakini kila ambacho walikuwa wanamuonyesha Petro kilikuwa kinajieleza kwamba wanadai nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanapoyasimulia matendo ya marehemu kwamba ona amefanya haya, ona amefanya haya, maana yake ni kama kuna kitu wanadai kwamba huyu mtu hakuwa wa kuondoka sasa, muda wake ulikuwa bado, sisi bado tunamhitaji. Na Petro alipowasikiliza, maandiko yanasema akawatoa nje, alafu akamwomba Bwana. Baada ya kumaliza akamwita, na Tabitha ambaye ni Dorcas akaamka akawa hai tena. Lakini sababu ya Dorcas kuamka ni kwa sababu ya yale ambayo aliyafanya, matendo mema yanayompendeza Mungu. Petro hakuwa anamuomba kwa interest zake. Maana yake kigezo cha kumwomba Mungu ilikuwa ni yale ambayo Dorcas alikuwa anayafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale ambayo Dorcas alikuwa anayafanya.
Watu wa Mungu, amina. Naomba tusome na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 hiyo. Kwanza mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono ya waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akatazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa, ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakwambia ya kupasayo kutenda. Ukisoma hiyo sura yote, kuna vitu vingi utaviona ambavyo Mungu alivifanya kwenye maisha ya Kornelio na nyumba yake. Lakini sababu ya Mungu kufanya haya, malaika amesema kwamba sala zako na sadaka zako zimefika mbele za Bwana na zimefanyika ukumbusho. Zimefanyika nini? Ukumbusho. Maana yake zimekuwa kumbukumbu ya maisha yako. Sasa Kornelio alikuwa ni mtu wa kuomba, hatujui alikuwa anaombaga nini, hatujui alikuwa anahitaji nini, lakini katika nafasi aliyokuwa nayo na uwezo aliyokuwa nao, kuna vitu alikuwa anavifanya kwa Bwana. Aliwapa watu sadaka. Tafsiri aliwapa watu sadaka, maana yake aliwasaidia watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliwasaidia watu wenye uhitaji kama Dorcas. Aliwasaidia watu wenye shida. Alikuwa ni mchaji Mungu na alikuwa anampenda Mungu sana. Aliyafanya yote haya kwa moyo wake wa kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Mungu akamkumbuka, akaona huyu kuna kitu kinatakiwa kifanyike kwake kwa sababu ya haya anayoyafanya kwangu. Akatuma malaika aende. Maana yake ni kwamba malaika alileta jibu la sala zake na mambo yake ambayo alikuwa anayafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, amina. Sasa maisha ya mwanadamu, yani mimi na wewe, mimi huwa napenda kusema maisha yangu ni mbegu. Sawa? Maisha yako wewe ni mbegu. Unajua kwa nini ni mbegu? Kwa sababu ni Mungu amepanda duniani mbegu. Kila anayekwenda shambani akalima akapanda, anategemea matunda baadaye. Hakuna anayepanda asitarajie matunda. Hakuna anayepanda asitarajie mavuno. Hakuna anayepanda asitarajie kupata. Yaani hakuna ambaye anapanda akitarajia kusema kwamba nitapata hasara. Hakuna, hayupo. Kila anayefungua biashara target yake ni faida. Kila anayewekeza target yake ni faida. Sasa Mungu amewekeza duniani mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nikasema mimi napenda kusema kwamba maisha yangu ni mbegu ambayo Mungu ameipanda duniani. Kuna kitu Mungu anataka kizaliwe kupitia mimi. Kuna matunda Mungu anayataka kwangu na kuna matunda Mungu anayataka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwekezaji. Kitabu cha Yohana sura ya 15 kianzia mstari wa kwanza mpaka wa 7, Yesu anasema mimi ni mzabibu na Baba yangu ni mkulima na ninyi ni matawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema kila tawi lizaalo sana ulipalilia, ulipogolea. Kiswahili tunasema kupogolea, si ni sawa eh? Kulipalilia, kulipogolea. Maana yake kulitengenezea mazingira rafiki liendelee kuzaa sana. Lakini anasema lisilozaa ulikata na kulitupa wapi? Motoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi ni matawi. Maana yake kuna vitu Mungu anataka kwetu vizaliwe vitokee duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amewekeza kwetu pumzi ya uhai, sio bure. Ndio maana kuna watu leo hawapo duniani. Sio kwamba mimi na wewe ni wema sana mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu bado kuna vitu Mungu anavitarajia kwetu, ndio maana ameendelea kutusaza duniani. Bado kuna vitu Mungu amewekeza ndani yetu bado havijazaa matunda, Tunasema not matured, yani havijaiva, havijakomaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo Mungu anavitarajia kwetu bado havijatokea. Kuna utukufu ambao Mungu anautazamia kwetu bado haujatokea. Ndio maana Mungu anatuacha, ndio maana Mungu anatupogolea, ndio maana Mungu anatusaza, ndio maana Mungu anatulinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama Mungu amewekeza kwetu, maana yake ni kwamba ametuamini. Hakuna mwekezaji wala mfanyabiashara ambaye anakwenda kufungua biashara ambayo hana uhakika atapata faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikuta mtu anafanya biashara anasema najaribu, najaribu, ni tatizo. Sisi tuliokoka hatupaswi kujaribu, tunapaswa kuwa na uhakika. Ndio maana imani maana yake ni sikuwa na uhakika. Na maandiko yanasema hivi, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Maana yake kwenye kila hatua yake atakuwa na uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakuwa na uhakika kwenye kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja akasema kwamba, mtumishi mmoja akasema, sisi watu ambao tumeokoka hatupaswi kupata hasara kwenye kila kitu. Kwa nini? Tunaye Mungu ambaye anaziona kesho zetu kabla tujazifikia. Kwa nini tupate hasara wakati Roho Mtakatifu tunaye? Na tuna uwezo wa kumuuliza kama rafiki yangu, Bwana, hivi hapa nikienda nitafanikiwa au nitashindwa? Ambia hapa utashindwa. Acha. Roho Mtakatifu tunaye, lakini tunafeli bado. Ni kwa sababu hatujaamua kumtumia na pengine hatujajua nafasi zetu. Lakini yule mtumishi wa Mungu akasema, Mkristo aliyeokoka kweli kweli na Mungu yuko ndani yake hapaswi kupata hasara. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hapaswi kufanya nini? Kupata hasara. Jamani, amina. Kwa hiyo Mungu amewekeza kwetu, maana yake anatudai matunda. Mungu amewekeza pumzi ya uhai. Mungu amewekeza maisha. Mungu amewekeza siku, wiki, miezi, miaka. Mungu amewekeza masaa kwenye maisha yetu. Mungu amewekeza nguvu, uwezo, akili, vipawa na karama. Vyote hivi Mungu anadai matunda. Lakini pia Mungu amewekeza nafasi mbalimbali. Ndio maana hapa tulipo hapo kila mmoja ana nafasi yake kwenye eneo lake. Kuna mwimbaji yuko hapa kanisani, kuna mwingine ni muombaji, kuna mwingine Mungu ameitwa kuwa kiongozi kwenye eneo fulani. Mungu amefanya uwekezaji kwenye haya maeneo, anataka ufanye, anataka matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka nini? Matunda kwenye eneo ambalo amekupanda, kwenye eneo ambalo amekuwekeza, anataka matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna saa itafika ambapo utamwendea Bwana, atakuuliza kile ambacho alikuamini kama ulikifanya, na kama hukukifanya maana yake hutapata matokeo ya kile unachokiomba. Ndio maana useme hivi, una nini cha kumkumbusha Bwana au una nini cha kumuonyesha Bwana saa na wakati wa uhitaji wako? Hezekia ilipofika saa anatakiwa kuandaa na kutengeneza mambo ya nyumba yake ili afe, akasema hapana, mimi ninayo matunda, mimi ninayo kazi, mimi ninacho kitu cha kumuonyesha Bwana ambacho kinaweza kumfanya Bwana aone kwamba nastahili kuishi, kitu ambacho kinaweza kumfanya Bwana agairi mabaya. Kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 12 nafikiri mpaka 15, ukisoma mahali pale anasema Mungu amejaa neema, ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira. Bwana Yesu asifiwe. Tena nasema yeye hugairi mabaya, hugairi mabaya. Utaona kifo cha Hezekia Mungu alikuwa amekiona na alikuwa amekusudia yeye. Kifo ni kizuri, ni kibaya. Lakini baada ya Hezekia kumwendea akagairi mwenyewe. Sasa unajiuliza swali, kwani Mungu alikuwa amjui Hezekia ni nani? Alikuwa amjui Hezekia ni nani? Alikuwa ajui Hezekia amefanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ugairi. Kuna wakati tunamwendea Mungu kwa maombi, kwa yale ambayo tunahitaji, lakini Mungu akitazama kwenye sehemu ya hazina zetu na kumbukumbu zetu anakuta ni peupe. Hakuna matendo, hakuna kitu ambacho kinaweza kutusemea zaidi ya maombi yetu wenyewe. Maombi ya Hezekia hayakuwa na uzito wa kumfanya yeye aishi, lakini matendo yalimpa sababu Mungu ya kumpa maisha miaka 15. Si kama mnanielewa? Yaani maombi matupu ya Hezekia Hayakuwa na uzito wa kumfanya Hezekia aishi, lakini matendo aliyokuwa ameyatenda wakati Mungu alipomwamini na kumpa nafasi yalimpa Mungu sababu ya kumpa uzima na miaka 15 mingine ya kuishi. Dorcas alikuwa amekufa. Amekufa, maanake hata kuomba, kujiombea mwenyewe awe hai hawezi. Lakini matendo yake mema yaliongea, yakasababisha akarudi kuwa hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakasababisha akarudi kuwa hai. Matendo, maisha. Mungu amekuamini kwa kitu gani? Na unafanyaje kwa Mungu kwa hicho ambacho yeye amekuamini kwacho? Mungu amekupa nafasi gani? Mungu amekupa akili gani? Mungu amekupa uwezo upi? Unautumiaje kwa ajili ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa nasikiliza mchungaji hata anaongea hapa, anasema kwamba kuna mtu ilikuwa afe. Sawa? Lakini kwa sababu ya sababu nikamshukuru Mungu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya sababu. Kuna wakati kuna vitu vingi hatustahili kabisa, lakini kwa sababu ya kuonyesha uaminifu wetu kwa Mungu, kwa vidogo ambavyo ametupa, vinatustahilisha katika vile ambavyo hatukustahili kuvipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Vinatustahilisha katika vile ambavyo hatukustahili kuvipata. Sisi wote hapa ni watumishi wa Mungu. Wewe ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mtumishi wa Mungu, askofu ni mtumishi wa Mungu. Kila mmoja Mungu amemwita kwa namna yake na kwa nafasi yake na eneo lake. Unafanyeje kazi ya Mungu kwenye eneo ambalo Mungu amekuita? Unafanyeje kazi ya Mungu kwenye eneo ambalo Mungu amekuita? Unafanyeje kazi ya Mungu kwenye eneo ambalo Mungu amekuweka? Unafanyeje? Kwa sababu kuna wakati Mungu anaweza kuzungumza na wewe kuhusu jambo fulani, ukasema kwa sababu halijatangazwa sitafanya. Umeelewa? Kwa sababu halijatangazwa sitafanya. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Mungu anamwambia Elia, nenda Sarepta, kuna mjane nimemwamuru. Mungu anamwambia Elia kwamba nimemwamuru, yani nimemwagiza. Unajua Mungu kauli ukisoma anasema nimemwamuru, ni amri, sio ombi. Lakini sikiliza huyu mwanamke alipotokewa na Elia, anamwambia nina unga kadogo tu ambako nataka nijipikie mimi na mwanangu tule alafu tufe. Lakini kule Mungu anamwambia Elia, nimeshamwamuru wewe nenda. Kuna mambo ambayo wakati fulani yanatokea hata kwenye nyumba ya Mungu, kwenye kazi ya Mungu. Mungu ameshaamuru watu wafanye. Mungu ameshaamuru watu waende wakafanye. Lakini tunakaga kimya. Na mimi ni mshirika kama wewe. Usije ni mchungaji hapa nafanya hivi. Na mimi ni mshirika kama wewe. Tunakaga kimya. Tunakausha kabisa. Wewe halijatangazwa hili. Na kuna wakati fulani tunafanya chini ya kiwango. Mungu ameshakuambia wewe, amekuandaa, amekuamuru peleka hiki pale. Nasema kwani imetangazwa? Kwani kipeleka hiki si ni hiari kwanza? Moyo wangu nasikia kufanya hiki. Tunafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya chini ya kiwango eti kwa sababu pengine Mungu hajatutokea au malaika akatokea akasema peleka. Nimesema nenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo, yani kwa sababu Mungu amesema na wewe ndani kwamba hiki kitu fulani peleka pale. Sema kwa sababu kwani nitapeleka hivi au nitafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani watu wa Mungu, amina. Ndio pale inafika saa umebanwa kwenye kona, unamhitaji Mungu sana afanye, alafu mikono yako ni nyeupe haina kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati maombi peke yake hayatoshi. Kuna wakati maombi peke yake hayasimami. Kuna wakati maombi peke yake hayafai. Kuna wakati lazima kiwepo kitu ambacho kitakuwa dhamana ya maombi yako. Yaani ifike wakati ambao Mungu akitazama unayoyafanya aone tu kama mwanangu anastahili hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari 20 kwamba basi atukuzwe yeye atendaye mambo makubwa na ya ajabu kupita yale tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi na wapi? Ndani yetu.
Ni kweli Mungu ana uwezo wa kufanya zaidi ya tuyaombayo, lakini mpaka aone sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka aone sababu. Mungu hawezi kuwekeza mahali penye hasara, kama ambavyo hata wewe tu huwezi kufanya biashara yenye hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ambavyo hata mfanya biashara wa kawaida hawezi kuwekeza, anajua kabisa hii biashara nikifanya nitapata hasara. Hakuna. Sasa Mungu ana akili zaidi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mfano Yesu alitolea kwa wanafunzi wake. Akasema kuna bwana mmoja alikuwa anataka kuondoka, akawaita watumwa wake akagawia talanta. Mmoja 5, mwingine 3, mwingine 1. Alafu yeye akaondoka zake. Baadaye aliporudi alikuja kuwakusanya atake faida kwao. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema kwamba yule aliyepewa 5 akamwambia, bwana wangu nimezalisha zingine 5. Bwana wake akamfurahia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watatu naye kadhalika hivyo hivyo. Yule mmoja akasema, Bwana mimi nilikujua wewe ni mtu mgumu sana. Yaani unataka uvune usipopanda, unataka faida usipowekeza, unataka hiki na hiki. Akamwambia, mpumbavu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na pale anasema kwa maana aliye nacho ataongezewa, na asiye nacho hata kile kidogo ambacho anafikiri kwamba anacho atanyang'anywa. Kuna vitu Mungu ametuamini kwavyo, ila hatuko tayari kufanya kwake. Ndio inafika saa hata vile vidogo ambavyo tumepewa tunaondolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaondolewa, tunanyang'anywa, vinaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmoja nisome kitabu cha Mathayo sura 25. Mathayo sura 25 kuanzia mstari wa 14.
Kitabu cha Mathayo sura ya 25 kuanzia mstari wa 14. Biblia inasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1. Kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake akasafiri.
Endelea.
Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaweka talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 2, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa wewe kuiweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija ningalipata hiyo iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa.
Amen. Barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona eh? Sawa. Ngoja nisome na Mathayo sura ya 6 mstari wa 19 mpaka 21. Nasema, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kutu wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumeona hapo Mungu Hawezi kudai matunda zaidi ya alivyowekeza kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hawezi kudai matunda zaidi ya alivyowekeza kwako. Huwezi kupanda mpera afu kwenda kuuliza maembe. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Au huwezi kupanda mpera ukatarajia kuvuna maembe. Ndivyo Mungu alivyo. Kila mmoja amempanda na kumwekea vitu ndani yake ambavyo kwavyo anataka faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nimesema mimi na wewe sisi ni watumishi wa Mungu, hata kama ni washirika. Sio mpaka uwe mchungaji. Yaani wewe hapo ulipo ni wakili wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakala wa Mungu. Maana yake Mungu ameweka vitu ndani yako ufanye kazi badala yake. Uzalishe vitu vya ufalme wake duniani. Ameweka vitu ndani yako. Na Mungu atakudai kwa hivyo tu. Kuna wakati mtu anasema bwana, mimi mbona kama kuna swala la ujenzi mimi sina hela. Kuna ningekuwa kama fulani, ningekuwa na hela kama za fulani, basi ningetoa. Lakini nazo hizi chache sasa hizi mimi mwenyewe hazinitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hata kudai zaidi ya uwezo wako. Mungu hata kudai ambacho hajaweka ndani yako. Wala Mungu hata kudai ambacho hakukupa. Na bahati nzuri Mungu ni mwaminifu sana. Anaona kutoka mbali. Bwana Yesu asifiwe. Sio mtu ambaye atasema bwana wewe lete tu, wewe fanya ufanyavyo, fanya hiki nataka hapo. Sio Mungu. Mungu ni wa haki na ni mwaminifu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi kudai mahali ambapo hakuweka, wala hawezi kudai zaidi ya alivyowekeza. Anataka matunda ya jinsi ile ile, ya namna ile ile aliyowekeza ndani yako. Unapokuwa mwaminifu kwa Mungu kwa kidogo na kwa namna na kwa nafasi na kwa uwezo na kwa nguvu na kwa fedha alizokupa kwake, ndivyo unatengeneza nafasi nzuri zaidi ya kupokea zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo unapokea nafasi ya kupokea zaidi. Maandiko anasema wazi, anasema aliye mwaminifu katika dogo huwa mwaminifu katika kubwa vile vile, lakini aliye dhalimu katika dogo kadhalika hawezi kuwa mwaminifu kwenye kubwa, atakuwa dhalimu tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye namna hii ambayo Mungu ametupa, kwenye hali hizi ambazo Mungu ametuumba, tuna wajibu kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna wajibu kwake. Kuna vitu Mungu anatudai tufanye. Sio mpaka tuitwe, sio mpaka tuambiwe, sio mpaka tutumwe. Tunao wajibu kwa Mungu wa kufanya ambao utatusaidia kuaminiwa zaidi kwa vitu ambavyo hatuna au hatukupewa kwanza. Kuna mtu anatamani kuwa mhubiri kama askofu, lakini hata kanamna kadogo ambavyo anajua hahubiri kabisa, anafikiria kama kuna siku atakuwa kama askofu. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetoa mfano tu. Kuna mtu anataka kuwa muombaji kama fulani hapa kanisani ambaye mnamjua ni muombaji, lakini hata uwezo mdogo ule ule mdogo alionao wa kuomba haombi, hajishughulishi, hataki. Anaomba, anategemea tu kuna siku atakuja kuibuka awe kama. Haiwezekani. Mungu anatupeleka hatua kwa hatua. Mungu anatupima. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu mpaka akuamini kwa vitu vikubwa uwe una uhakika amekuthibitisha kwa mambo madogo madogo kwanza. Mpaka Mungu akuamini kwa vitu vingi uwe na uhakika amekuthibitisha kwa vitu vichache vichache kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mtu atasema mimi sina, mimi niko kidogo, mimi mbona sina chochote ndani yangu, mimi sina kitu, mimi sina uwezo wowote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sina uwezo wowote, mimi nipo kama nilivyo. Basi kuna hivyo hivyo ulivyo, kuna kitu Mungu anataka ufanye. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako hivyo hivyo ulivyo, namna hiyo hiyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ambacho Mungu anataka ukifanye ili akuongeze au akusogeze mahali ambapo moyo wako una shauku, moyo wako unatamani kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kufikia mahali ambapo maybe una shauku napo ni mchakato. Nilikuwa najifunza habari za Daudi. Daudi akiwa mdogo amepakwa mafuta ya kuwa mfalme, afa akaendelea kuchunga kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kwenye ulimwengu wa roho Daudi ni mfalme, lakini mwilini Daudi ni mchunga kondoo. Inahitaji hatua kuendea ufalme. Inahitaji hatua kuendea namna alivyo rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Mungu akaanza kumpitisha kwenye madaraja. Cha kwanza akampiga Goliati, Baadaye akatawazwa kuwa mfalme wa Yuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatawazwa kuwa mfalme wa Yuda. Israeli iligawanyika makundi mawili, si ni sawa? Kuna Yuda na Israeli, yalikuwa makabila 10. Yuda alikuwa makabila mawili bila shaka. Kwa akatawazwa kuwa mfalme juu ya kabila hizi, lakini Mungu alimpaka mafuta akiwa mtoto kwa ajili ya taifa zima la Israeli. Mungu anamtembeza Daudi kwenye mchakato wa kupima uaminifu. Daudi anakuwa mwaminifu kwenye kila hatua, ndipo inafika mahali sasa anafika kwenye kile kiwango ambacho Mungu alimwambia na kumpaka mafuta. Kwa hiyo kuaminiwa na Mungu sio jambo jepesi. Kwenye viwango vikubwa na hatua kubwa, tunahitaji kwanza sisi kuonyesha uaminifu kwa Mungu kwenye mambo madogo madogo ambayo ametupa na tuna uwezo nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu siku moja, kitabu cha Luka sura ya 21, bila shaka. Luka sura ya 21. Yes, sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasema akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Mstari wa pili, akamwona mjane mmoja masikini akitia mle senti 2. Akasema, hakika nawaambia, huyu mjane masikini ametia zaidi kuliko wote, maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umasikini wake ametia vyote alivyokuwa navyo. Tunaona? Bwana Yesu asifiwe. Ukubwa wa hazina zetu mbinguni hautokani wala haupimwi kwa ukubwa wa vitu tunaovifanya duniani vinavyoonekana kwa macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala wema na wingi wa matendo yetu mbele za Mungu haupimwi kwa ukubwa na wingi wa mema tunayoyatenda duniani kutokana na uwezo unaoonekana kwa macho. Kuna watu wana pesa nyingi. Kanisani akisimama kwenye michango akasema mimi natoa 600,000. Kuna mtu mwingine 600,000 ndio bajeti yake ya mwaka ya maisha ya nyumbani. Mwingine hata 600,000 haifiki, 400,000, 300,000. Aliyetoa 600,000 anaonekana ametoa nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mwingine kwenye uwezo wake anasema mimi nitatoa shilingi 30,000. Na kuna mwingine katika uwezo wake anasema mimi nitatoa shilingi 3,000. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mtazamo wa kawaida tutamuona aliyetoa 600,000 ametoa pakubwa sana. Lakini Mungu anavyoona ni tofauti. Mungu anapopima ni tofauti. Na ndio maana ijara za watumishi wa Mungu kwa Mungu zinatofautiana sana. Kuna watu ambao utawaona watakuwa na majina makubwa duniani, lakini kwa Mungu watakuwa ni wadogo sana. Sio kama kuna mtu ananielewa. Kuna watu duniani wana majina makubwa sana, lakini kwa Mungu ni wadogo sana. Na kuna watu duniani ni wadogo sana, lakini kwa Mungu ni watu wakubwa mno, kwa sababu ya namna ambavyo ni waaminifu katika udogo walionao kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna walivyo waaminifu kwa Mungu wao katika nafasi aliyowapa, katika uwezo aliowapa, katika hali walizonazo, namna walivyo waaminifu kwake ni wakubwa sana mbele za Mungu. Ndio maana Yesu anasema huyu mjane ametoa kuliko wengine wote. Sasa unapiga mahesabu. Hawajasema wengine walitoa shilingi ngapi, ila wametoa tu mwanamke mjane alitoa senti 2. Inawezekana kuna watu walitoa senti 100, senti 300, senti 500 pale. Zinaonekana kabisa. Lakini mwanamke akatoa senti hizi 2. Lakini Yesu anasema ndo ametoa kuliko wote. Sasa tukija kwenye hesabu za hela, hesabu za fedha, alikuwa ametoa kuliko wote, sasa alikuwa wa mwisho kuliko wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa usidharau namna ulivyo kwa Mungu, ina maana sana. Usidharau namna ulivyo kwa Mungu, ina maana sana. Usidharau kile ulicho nacho kwa Mungu, kina maana sana. Wewe kitoe kwa Mungu au wewe kifanye kwa Mungu. Kama kuna kakitu ndani yako unakasikia kufanya kwa Mungu, usiseme mbona kuna watu wakubwa mbele yangu wanafanya kwa ukubwa, ngoja mimi niache maana mimi si chochote. Hapana, Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka. Yeremia alipoitwa na Mungu akasema mbona mimi ni mdogo, Kwa nini? Alikuwa anawajua wakubwa waliopo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana tunasema na mimi mbona mimi mdogo Bwana? Kwa nini mimi na hivi nilivyo nikafanya hiki? Kwa nini usimwite fulani afanye? Mbona mimi ndo ninacho kidogo hiki hiki? Kuna watu wana hivi na hivi na hivi. No. Mungu anataka katika hicho hicho uonyeshe uaminifu wako kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika namna hiyo Mungu anataka uonyeshe uaminifu wako kwake. Na hicho kitakusaidia wakati wote kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio utafika wakati kuna kitu unataka kwa Mungu, Mungu ataona kila sababu ya kukupa. Amen. Unataka kazi, Mungu anajua kabisa huyu mwanangu kwa uaminifu alionao, nikimpa hii kazi nitapata matunda. Unataka biashara yako ikue, unaomba Mungu kuza biashara yangu. Mungu anasema kabisa huyu mwanangu kwa uaminifu alionao katika vile vidogo na namna alivyokuwa, sasa hata akiongezeka sina shida nayo, atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati unaomba ulinzi kwenye kazi yako, Mungu anasema kwa jinsi mwanangu alivyo mwaminifu, kazi yake nitailinda. Hata usipoomba atalinda, kwa sababu anajua nina matunda kwenye ile ofisi na mimi nina changu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye ile biashara na mimi nina matunda yangu, atalinda. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, amina watu wa Mungu. Maana yake Mungu ataingia kuwajibika kwa ajili yako kwa sababu wewe unakuwa mwaminifu kuwajibika kwake. Siku moja nilikuwa natafakari, nimemaliza zangu chuo, nimeanza kutembea na CV zangu na barua zangu kwenye ofisi za watu kuomba kazi. Mimi nimesoma banking and finance. Kwa nikaanza kutembea kwenye mabenki kuomba kazi. Nikaenda kwenye benki moja, wakapokea CV yangu wakaisoma. Amina, wakapokea barua yangu wakaisoma. Sikubeba CV wala nini. Wakaniuliza maswali pale, hakuwa umetangazwa kazi. Nilienda tu mwenyewe kwamba ikitokea labda kuna internship au kuna kazi, basi angalau unaweza kunikumbuka niache barua yangu pale. Siku moja nikapigiwa simu nikaitwa, nikaenda. Akaniambia njoo na vyeti vyako, nikabeba na vyeti vyangu na vimethibitishwa na mwanasheria, yani viko certified. Wakaviangalia, nimefanya vizuri darasani, ni chuo kikuu ambacho kinajulikana. Bwana Yesu asifiwe, kinajulikana. Wakaniuliza baadhi ya maswali pale, wakanipima, wakaona niko vizuri. Alafu wakaniambia katuletee wadhamini watatu. Sasa nikajiuliza maswali. Yaani nimesoma, nimefaulu, nimeleta na vyeti, nimekuja kuomba kazi, mnaona kabisa nafaa na fiti. Yaani maana yake mmenipima mkaona na stahili au nafaa kwenye hicho kitu, bado wanasema tunataka wadhamini. Sasa wadhamini wa nini tena? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaenda kuwaletea wadhamini bwana. Nikaenda kutafuta wadhamini, baadaye nikafanya interview pale hivyo, mambo yakaenda, hawakuniita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati naandaa somo, Roho Mtakatifu akanikumbusha hicho kitu kwamba kuna wakati hata maombi yanahitaji dhamana. Unaelewa? Hata maombi yanahitaji dhamana. Na ndio maana kuna wakati tunaomba tunasindikiza na sadaka. Yaani unaona kabisa nilivyoomba haitoshi. Kuyapa nguvu na yawekea na sadaka nyuma yake ni dhamana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wakati unaenda mbele za Mungu kuomba, Mungu hasikilizi tu maombi yako, anageukia kwenye faili lako aone kama kuna dhamana yoyote iko kule. Anageukia hazina zako aone kama kuna kitu ambacho kinaweza walau kukubeba ustahili kwa kile ambacho unakiomba. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa na elimu yake nzuri, amefaulu vizuri, lakini bila dhamana anakosa kazi. Kwa maana nyingine ni nini? Dhamana ina nguvu kuliko taaluma na elimu ya mtu kwenye swala la kazi. Wadhamini wana nguvu kuliko taaluma na elimu ya mtu, kwa sababu haiwezekani umesoma na umefaulu na vyeti unavyo vinavyothibitisha, na wamekuuliza, wamekupima, wamegundua kabisa huyu jamaa kweli kasoma na hapa anafiti, alafu anataka wadhamini. Unakosa wadhamini, nakwambia basi nenda. Mdhamini ni nani? Unagundua maana yake dhamana ina uzito kuliko hata maombi unayoomba wakati fulani. Kwa hiyo tunaona na kujifunza kwa Hezekia, matendo yake mema Na uaminifu wake ilikuwa dhamana ya maombi yake alipoenda mbele za Bwana. Na ndio maana moja kwa moja akasema Bwana kumbuka, Bwana kumbuka. Maana yake Bwana tazama, Bwana angalia. Na Mungu alipoangalia CV ya Hezekia akaona imeshiba, huyu mtu anastahili, kuna kitu anataka kifanyike hapa. Miaka 15. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka 10 na Petro alipoenda mbele za Mungu na yale maneno ya wale wajane na kile kilio cha wajane na zile kanzu za wajane na yale mavazi ya wajane, alipomwambia Bwana, hebu angalia hivi vitu, sio mimi, ni hawa. Huyu marehemu alifanya haya, dhamana. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Dhamana. Kuna wakati dhamana inabeba kuliko maombi yako. Kuna saa inafika unaweza kuwa umeugua hata kuomba uwezi. Je, una dhamana inayoweza kusimama penye udhaifu wako ikakutetea? Ndio maana nikasema una nini cha kumkumbusha Bwana siku ya uhitaji wako? Kwa sababu kuna wakati maombi yako ni dhaifu sana mbele za Bwana, lakini yale ambayo uliyafanya kwa uaminifu mbele za Bwana yakawa na nguvu ya kupiga kelele mbele za Mungu kama sadaka za Kornelio. Bwana Yesu asifiwe. Kama sadaka ya nani? Za Kornelio. Zilikuwa na nguvu mbele za Bwana mpaka Bwana akasema hapana, yeye nenda. Malaika nenda akamwambie aende kwa Petro akamsaidia yampasayo kutenda. Kwamba huyu mtu kuna vitu anapaswa kufanya, ila kwa sababu hajui sitaki nimpoteze. Kuna ushuhuda niliwahi kusikia wa mtumishi wa mtu mmoja hivi. Hakuwa ameokoka. Hakuwa, ila alikuwa na mali, alikuwa na fedha. Mungu alimbariki. Yule baba alikuwa mwaminifu, alikuwa hajaokoka. Kuna mahali kulikuwa na kazi ya Mungu, ujenzi wa kanisa. Alipoona panajengwa, aliguswa, si Mungu ndo alimwamuru aende, kwa sababu Mungu anaweza kuamuru hata mpagani. Maandiko yanasema fedha na dhahabu ni mali ya nani? Mungu anaweza kumwamuru hata mpagani. Zamani kule vijijini kwetu Mbeya vijijini, nakumbuka tena kwa mdogo Mwana Sande, mchungaji alitangaza ujenzi wa kanisa kubwa, wakati kanisa washirika ni wachache na hawana uwezo. Miaka ya 90 na kitu. Kipindi hicho kila kitu ni kuomba. Hakuna alisema pesa nini hapa, kila kitu tuombe. Kila kitu tumuombe Bwana. Yaani kila kitu tuombe. Hawasemi michango kwanza. Wanasema tumuombe Mungu, afu baada hapo kila mmoja aseme atafanya nini kwa Bwana. Vile anavyoguswa, vile anavyoona ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakaomba, wakaomba, wakafunga siku 3 tu. Baada ya kumaliza wakahitimisha, ilikuwa Jumapili. Walipohitimisha yale maombi, mchungaji akasema jamani, sasa tutaanza ujenzi kesho Jumatatu. Walikuwa wameshakata tofali zao, wamezichoma ni nyingi sana, nataka kujenga kanisa kubwa. Ila washirika ni wachache sana na uwezo kwamba watanunua mbao, aina makenchi, bati, misumari nini, simenti hamna. Walipomaliza yale maombi, mchungaji akasema jamani, tuweke ahadi zetu hapa, tuone tutakaofanya kwa Bwana. Watu wakatoa ahadi zao pale za kawaida, ndogo ndogo tu za kawaida, lakini kwa uwezo ambao Mungu amewapa. Baada ya kufanya ile jambo likaisha, jioni wakaja wapagani. Wakaja kwa mchungaji akasema tumesikia kwamba mnataka kujenga kanisa hapa. Wapagani wa kile kijiji wakasema tumesikia mnataka kujenga kanisa hapa. Kuna bwana mmoja alikuwa, kuna jamaa fulani wawili walikuwa ni walimu, mmoja alikuwa ni daktari wa pale kijijini kwenye zahanati ya kijiji, miaka ya 90 na kitu kule. Wakaja kwa mchungaji wakamwambia tumesikia mnataka kujenga kanisa hapa. Mchungaji akasema ndio, nataka kujenga kanisa. Yule mwalimu akatoa ahadi yake kubwa pale. Mwingine naye akatoa ahadi yake kubwa. Daktari naye akatoa ahadi yake kubwa. Kulikuwa na watu ambao walikuwa wanachana mbao wanauza kule. Mbao, miti pori kule, sio huku miti pori. Mtu porini kuna msimamo anachana mambao wanauza. Nao wakaja kwa mchungaji. Wakasema wajana kanisa hii, sisi tutachangia mbao. Ni wapagani lakini. Naelewa? Basi kanisa likajengwa, lakini sehemu kubwa imegharamiwa na wapagani. Ndio najifunza kwamba Mungu ana uwezo wa kuamuru. Mungu ana uwezo wa kuamuru. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu baba alipoona kuna ujenzi wa kanisa alienda akasapoti sana ujenzi wa kanisa, alitoa fedha zake nyingi kanisa lijengwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mambo mengine pale kanisani mengi aliguswa tu akawa anafanya, aliguswa anafanya. Lakini kuokoka hakuokoka. Ni mtu tu na maisha yake. Sasa ilifika wakati aliugua, akapelekwa hospitali akalazwa. Bwana Yesu asifiwe. Akalazwa, baadaye akapoteza fahamu kama mtu amekufa.
Utakuta siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu alipozinduka akawaambia wale waliokuwa karibu naye, akasema kanitieni mchungaji fulani. Naelewa? Kanitieni mchungaji fulani. Akamtaja yule mchungaji wa hilo kanisa. Yule mchungaji akaenda. Alipofika pale, aliposema kanitieni yule mchungaji fulani haraka. Baada ya hapo akalala pale, haongei tena. Yaani aliposema kanitieni mchungaji fulani haraka, akalala. Hakuongea na mtu mpaka mchungaji alipokuja. Mchungaji afika pale akamwamsha, akamwita jina lake fulani, akaitika nao, ndo akainuka. Alipoinuka akasema, Bwana amesema unalo neno kwa ajili yako. Mchungaji hata kuwaza nina neno. Roho Mtakatifu anamuongoza sala ya toba. Yaani muongoza huyu ni wa mbinguni, muongoza sala ya toba. Akamuongoza sala ya toba. Alipomaliza tu amen, akapunga mkono akalala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe namna ambavyo watu wanaweza kuwa waaminifu kwa Mungu, Mungu anaweza kuwalinda na kuwaokoa na vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekupa vitu vingi, hata kama pengine ni vidogo machoni pa watu wengine, na yamkini hata machoni pako mwenyewe unavidharau, unaviona havifai, unaviona havina maana. Lakini nataka nikwambie, mbele za Mungu aliyekuumba na aliyekupa vina maana sana, tena ni vikubwa sana, kama ukiamua kuvitoa kwa moyo wako wote na wakupenda, au kama ukiamua kufanya kwenye kile ambacho Mungu anataka ufanye kwa moyo wako wote na kwa kupenda, vina maana sana na vinatengeneza nafasi yako kubwa sana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Vinakutengenezea nafasi nzuri na kubwa mbele za Mungu kama ukiamua kufanya kwa uaminifu na kwa kupenda. Jamani, amina. Unaonaje huyu baba ambaye hajaokoka, ameishi tu maisha yake, lakini saa ya kufa Bwana anasema wewe sio wa kule, ni wa kwangu, ninakutuma. Mwite fulani aje akuongoze, aje akwambie yakupasayo. Kama Kornelio aende kwa Simoni, kwa Petro, akamwambia yampasayo kutenda. Unaona, akamwambia yule mtu bwana, kainuka akasema, kamwite mchungaji fulani, kama Bwana amesema neno langu, uniambie. Kwa hiyo kwa sala ya toba, alipomaliza tu amen, amen, akatabasamu, kapunga mkono, akalala. Lakini alikuwa amezima muda wa siku 3. Haongei na mtu, yani kimya kabisa kama mtu aliyekufa. Baada ya hapo ndo akarudi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu tukivifanya kwa Bwana vinakuwa dhamana ya maisha yetu. Kuna vitu tukifanya kwa Bwana vinakuwa dhamana ya kazi zetu. Kuna vitu tukifanya kwa Bwana vinakuwa dhamana ya ofisi zetu. Kuna wakati natakiwa ufukuzwe kazi, lakini kwa sababu ya yale ambayo huwa unayafanya, Mungu anakubakiza. Kuna wakati natakiwa upate hasara, lakini kwa yale ambayo huwa unayafanya kwa Mungu, Mungu anakuletea faida. Kuna wakati natakiwa yani yako mambo mengi ambayo kadri tunapokuwa waaminifu kwa Mungu kwa namna alivyotupa, tunajitengenezea nafasi nzuri kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna saa utakuwa unaomba Mungu akupe kitu fulani, lakini huna dhamana. Maombi yako ni mepesi, maombi yako ni matupu, CV yako ni nyepesi, haina uzito, hazina yako ni tupu, haina kitu. Maana yake kusaidika inakuwa ni vigumu sana. Kwa mifano ambayo tumeiona hapa, tunaweza kugundua kwamba namna tunavyomtumikia Mungu tunajiwekea hazina wenyewe, na chochote kinachoitwa akiba au hazina ni kwa ajili ya wakati wa tabu. Ndio maana kinaitwa hazina. Weka akiba bwana, weka akiba. Akiba haiweki kwa ajili ya raha, inawekwa kwa ajili ya shida tu. Hakuna mtu anayeweka akiba aje atumie kwenye raha bwana. Kila anayeweka akiba anategemea likitokea na kutokea nisiteseke. Kwa hiyo inafika wakati kama wa Hezekia, wakati ambao kifo kiko mlangoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kifo kiko wapi? Mlangoni. Kuna saa inafika janga limekufika, unamwambiaje Mungu? Unaongea maneno gani? Maana Hezekia alimkumbusha tu Bwana, na maandiko yanasema alipomaliza kumkumbusha akalia, akalia sana, alafu akatulia. Mungu yule aliyemtuma Isaya akamrudisha Isaya yule yule, nenda akamwambia hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atatukumbuka na kuya niseme Mungu atatukumbuka na kuyasikiliza au kuyakumbuka maombi yetu, sio kwa sababu tu ya vile tunavyoomba, ila kwa sababu pia ya uaminifu wetu kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya uaminifu wetu kwake. Kuna saa inafika ndugu yangu, hata kuomba uwezi. Umebanwa penye kona pale, pengine unaweza kuongea maneno mawili. Hayo maneno mawili utaongea maneno gani? Utaongea maneno gani? Bwana Yesu asifiwe. Utaongea maneno gani?
Ambao umeibia atamfanya Mungu ashtuke kwamba hapo nitakuwa nimekosea au sio huyu. Bwana Yesu asifiwe. Yatakayomfanya Mungu ashtuke, aone sababu ya kuona kwa makini au kurudia upya kwenye kile ambacho kimetokea kwako. Amina watu wa Mungu. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Una nini cha kumkumbusha Bwana? Una nini? Una nini cha kumkumbusha Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Una nini? Ni kiongozi. Je, kwenye uongozi wako kuna vitu unafanya ambavyo vinafanya Mungu akukumbuke? Bwana Yesu asifiwe. Mimi kanisani kwetu ni katibu. Kuna siku tulikuwa tumekaa na viongozi wenzangu tulikuwa tunaongea vitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaongea vitu fulani, tunajadili tu kama viongozi kwamba haujachaguliwa kwa bahati mbaya, na kama unajiona huwezi, weka bidii tu. Kwa sababu kuna mmoja alichaguliwa awe kiongozi, alikuwepo tu, yani ni kama hajui anachopaswa kufanya, hajishughulishi, hajibidishi, yuko tu. Lakini anasema na kwani mimi najua? Kwani mimi najua? Kuna wakati Mungu anatusogeza mahali kwa ajili ya kutupa nafasi kutengeneza kwa ajili ya kesho zetu na baadaye zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Mungu anakusogeza mahali kwa ajili ya kukupa nafasi. Sasa Mungu amekupa nafasi mahali, ukizembea umepoteza na umepoteza mazima. Kwa sababu muda unahesabika. Kitabu cha Zaburi 139 kinaeleza wazi kwamba mwanadamu amepewa siku na idadi. Yaani kila mtu aliyezaliwa chini ya jua siku zake zinahesabika. Yaani zilihesabiwa kabla hajazaliwa. Kilichoamua zihesabike zile nyingi au chache ni kile ambacho Mungu amekipanda ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho Mungu amekipanda ndani yake. Hakuna kitu cha kimungu kinatokea kwenye maisha ya mtu kwa bahati mbaya. Lazima nijue mimi nimechagua kuwa kiongozi ili nifanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nikae kwenye nafasi yangu kwa uaminifu na kwa bidii sana, ili baadaye nikitoka nimtukuze Bwana. Na baadaye nitakapomwambia mama, kumbuka nilipokuwa kwenye nafasi fulani, nilipokwenda kwa uaminifu, Mungu aone kabisa kweli mwanangu alisimama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Mungu akubariki sana. Karibu askofu.
Piga Yesu tena makofi. Piga Yesu tena makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Namshangaa Mungu alivyo mzuri. Mungu ni baba mzuri. Mungu hana upendeleo. Tumia nafasi Mungu alikupa. Naombeaga wakati mwingi kama kuna wakati utahitaji haya. Amen. Akageuka ukutani, akamwambia kumbuka. Kumbuka Bwana, katika nafasi uliyopewa umefanya nini? Kama hujafanya, fanya tena. Fanya kwa bidii. Fanya kwa bidii. Fanya kwa itakusaidia siku ya taabu yako. Wakati anafanya, Hezekia alikuwa ni mfalme. Alikuwa anafanya tu kwa moyo wa kupenda. Amen. Anasaidia watu, anasaidia manabii, anasaidia. Alifanya tu. Siku amekamatika, anatakiwa kuondoka. Na Bwana kumbuka. Nimependa, mpe Yesu makofi. Ni sauti ya Mungu kwako. Ni sauti ya Mungu kwako. Ni sauti ya Mungu kwako, usipuuze. Usipuuze. Ni sauti ya Mungu kwako. Umepewa nafasi gani kufanya? Hata sababu kuna siku hiyo nafasi itakusaidia kutoa hapo ulipo. Nakumbuka niliwaambia kati miaka mingi imepita, nimetoka kuhubiri Kibaha, nasali pale chini ya mti, naambiwa leo unakufa, leo unakufa, toka Kibaha, umepanda gari, leo unakufa. Sasa nakufa nini? Leo unakufa. Naambia misifi, leo unakufa, misifi. Kama vipi? Toka Kibaha palikuwa kipindi kile Mwenge pale bado haijavunjwa. Magari yalikuwa yanaishia pale Mwenge, sio makumbusho. Na Mwenge pale palikuwa na kikao cha mdogo wangu alikuwa ana harusi na mimi nilikuwa mwenyekiti. Sasa nimekaa kwenye kikao pale nasikia Mungu unakufa. Nikaanza kukosa amani, ikabidi niache. Nimechoka sana leo kuhubiri.
Acha niende nyumbani. Sasa mwenyekiti akasema naomba na niondoke. Basi nikawaacha, nikapanda gari za pale za Kunduchi. Nimepanda za Kunduchi, ilikuwa Kunduchi hamna, ni za Tegeta, na kitu kilikuwa pale Mbuyuni. Moyoni naambia wewe unakufa. Nimekaa kwenye gari. Naambia unakufa. Nakufaje? Ninaanzaje kufa sasa? Acha bana, mimi sina mpango wa kufa. Lakini naona sauti kazini, leo unakufa, leo unakufa, leo unakufa, leo unakufa, leo unakufa. Kwa hiyo nikashuka Mbuyuni pale, nikavuka upande wa pili, palikuwa pale na baskeli, palikuwa na pikipiki za kuja Mtongani. Sasa mimi nikafika, nikavuka, nikakuta pikipiki imekaa tu, ni kama ilikuwa inanisubiri mimi. Na dereva hakupo, nikaenda nikakaa, bwana uko wapi? Akaja kijana, akawasha, washa na wewe, washa na wewe, washa ni washa. Akaanza vipi? Mbona ilikuwa inawasha tu? Nikaita awasha. Alichukua muda mrefu kweli kuwasha. Akawasha ikaenda. Ile tunaanza kutoka tu tunakuja hivi. Sauti ikasema kwa sauti, he, unaenda kufa sasa hivi. Yaani ilisema nikafikia hata umesikia, kumbe nilikuwa nasikia mwenyewe. Na mimi nikasema kwa sauti, sitakufa kwa sababu nilikuwa kumtumikia Mungu. Ile nasema tu kufumba na kufumbua. Tuliingia kwenye gari. Ilipigwa ile gari, dereva akaingia kule. Mimi nilirushwa juu nikaenda kuangukia upande wa pili. Kaangukia kichwa. Ti. Kazima pale. Sasa ni usiku na sauti inaniambia amka utoke hapa. Sasa natokeje? Sina nguvu. Kabidi nikalala, nikaanza kujivuta. Nikajivuta, ile natoka tu barabarani, gari likapita. Huyu mwingine yuko ndani nini? Kwa sababu ilikuwa ni jioni jioni. Kwa kaja sasa watu wanasikia nimeumia, mchungaji kafa, mchungaji kafa. Sasa lakini sijaumia mahali popote, hamna damu inatoka, lakini kichwa siwezi, nimeshika kichwa. Nasikia ni kama kimetoka. Yaani naogopa hata kuangalia kichwa kimetoka. Kwa maumivu ninayoyasikia kama niangukia kichwa. Lakini sasa watu wakiangalia ile yule sasa ambao umemtoa kule, damu mwili mzima, yule bodaboda. Kwa akanichukua pale, tukaenda Mwananyamala, pale Lugalo, akasema hapana, mpaka Mwananyamala. Kufika Mwananyamala pale tumeenda, niko pale nasubiria tuingie wodini, nimeshika kichwa. Bwana, alikuja dada amevunjika vunjika miguu. Kwa hiyo nilikaa, hawakuniona, walinikuta niko nje. Yaani nilivyomuona yule amepata ajali miguu imevunjika. Hawakuniona, watu walicheka kidogo wazimie. Sasa kaka yule mgonjwa yuko wapi? Sasa mimi siumi. Mimi siumi. Yaani walinikuta nje huku, wananikuta nimekaa huku nje na nasubiri gari chini na sasa sioni nifikeje nje mimi sijui. Kaka kaja watu walicheka. Kaka akanichukua akanipeleka kwake. Nimeshika kichwa kinauma. Bwana Yesu asifiwe. Kesho yake tukaja tukapima, ikaonekana kuna kreki kwa ndani, akasema kuna kreki kwamba uende Muhimbili pia kuna afya ilikuwa shida. Akatokea mtu akalipa, kaingiza kuna mashine lile, unaona mashine ile ya kutema mate chini. Sasa watu wakasema ameumia, watu wakasema acha ni uongo. Maana hawaoni hata damu, yaani hamna sehemu damu imefanya nini? Imechubuka, yaani hakuna sehemu damu imetoka, lakini mimi ndo naisikia maumivu. Sasa tumefika pale Muhimbili tukapimwa, wakasema ubongo uko vizuri, ni kreki tu kwa mbali imetokea kwa, lakini ndani kuko ile maumivu. Nikapewa vidonge, nikasema uje kesho. Sasa nimeenda pale kesho, nimekaa pale, wanakuja watu mikono bwana. Mimi nasubiri. Kwani si niliacha mara mia pale? Niliacha. Sijawahi rudi tena mpaka leo. Nikarudi nyumbani wiki ya kwanza, kanisa lilikuwa ni dogo. Je, anaelewa. Kanisa lilikuwa ni dogo. Watu walikuwa ni wachache sana. Kwa nimelala zangu kwenye mti. Nashika mshale. Sasa Jumapili nani wa kuhubiri? Jumapili hiyo sikuhubiri. Inayofuata nimelala, akanitokea. Akasema nimekuponya. Amen. Jumapili ilifika. Injili kama kawaida. Piga Yesu makofi. Kuna wakati unachokifanya kitakuokoa. Kuna wakati unachokifanya kitakuokoa. Usiache kumtumikia Mungu. Kuna siku utamuita Mungu, kumbuka sadaka zangu, kumbuka utumishi wangu, kumbuka. Mungu atakuokoa. Kwa neno hili ni sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu. Kuna wakati maombi hayana nguvu, lakini dhamana. Imeandika pale dhamana. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Ni sauti ya Mungu. Sijui kama umesikia kama nimesikia mimi. Nimesikia imeingia mpaka kwenye mifupa.
Mungu anazungumza na mtu. Yamkini amekuwa anazungumza na mimi. Mungu anipe neema ya kufanya kile nipatapo nafasi ya kufanya. Fanya upotezi. Kuna wakati dhamana inatakiwa. Na ni kweli hata kazi za ulinzi. Amen. Hata kazi za kufagia mtaani. Kazi yote kaleta mdhamini. Kaleta mdhamini. Kumbe ni ufunuo, unajua ni Mwisho Mungu bariki sana. Amen. Haleluya. Kumbe ni nini? Ni ufunuo. Mungu anatuambia kumbe dhamana ina nguvu. Ili upate unachokipata, kazi umepata, kaleta mdhamini, apandikie barua pale. Amen. Bwana asifiwe sana. Wewe unaye mdhamini. Nikakumbusha kwenye Luka, unaweza kuongezea hapo. Luka sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Anasema akida mmoja alikuwa na mjakazi, alikuwa anampenda sana. Alipoumwa akashinda kwenda kwa wazee, akasema naomba muende kwa mzee mwambie bwana anaumwa. Yeye alikuwa hana nafasi. Anasema wazee wakaenda kwa Yesu, akasema Yesu, huyu anastahili kutendewa kwa sababu ametujengea. Kuna wakati hautaenda wewe, wako watu wataenda kwa niaba yako. Halo. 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 Luka 7 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Luka sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kwa kuna wakati amesema mtumishi, watu wataenda kwa ajili yako. Hebu tusomee, kuna wengine hapo hawajapata. Alafu tuombe dakika chache tu. Nasikia neno limeingia mpaka kwenye mifupa. Dhamana, kuna wakati maombi hayana nguvu. Luka, soma. Luka sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Sikia.
Biblia inasema alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa.
Sikia. Ndiyo. Ndiyo.
Naye ni mtu aliyempenda sana.
Aliyempenda sana.
Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake.
Ndiyo. Sio yeye aende. Sikia sasa,
Nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi.
Sikia, sikia. Sikia. Yesu alienda kwenda. Endelea hapo mstari unaofuata.
Basi Yesu akaenda pamoja nao.
Huo. Ishia hapo hapo. Sema Yesu akaenda pamoja nao. Kuna wakati utakuwa huwezi, wamama wataenda kwa niaba yako. Sema Yesu, angalia huyu mama, hakosagi kwa mama wenzie. Akiumwa tu anaenda. Hakosi michango Yesu. Yesu akaangalia akakuta ni kweli, eh? Ni kweli. Tutoa hivi, mimi niko busy, uko busy, hai. Halo. Halo. Kuna wakati hautaenda wewe. Kuna wakati wataenda watu kwa ajili yako. Wataenda watu kwa ajili yako. Jifunze kufanya mema. Kuna wakati maombi hayatatosha, yanahitaji dhamana. Kumbe unayoyafanya ni dhamana kwa kile unachokitaka kwa Mungu. Haleluya. Piga Yesu makofi. Hakika ni neno la Mungu. Baba, asante kwa sababu umekuja, umeshuka, umezungumza na watoto wako. Wenye sikio wamesikia kile ambacho Roho umenena na kanisa lako. Nisaidie Bwana kuwa mwaminifu kwa nafasi ulionipa. Nisaidie, nisaidie. Msaidie kila aliyesikia maneno haya. Ni Mungu usiyekuwa na upendeleo. Usiyekuwa na upendeleo. Usiyependelea sura ya mtu. Usiyependelea. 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 Hukumpendelea Dorcas kurudi. Walikuwepo wajane wengi walikufa hawakurudi. Lakini Dorcas matendo mema yalimsaidia. Hukumpendelea Kornelio. Walikuweko maakida wengi, lakini sadaka zake zilikuwa kumbukumbu. Hukumpendelea Hezekia, ukayaona mema aliyoyafanya kwa kanisa lako. Nami ninakusihi Bwana, ukamwangalie mama huyu, ukamwangalie baba huyu katika moyo wa kupenda kukutumikia, katika moyo wa kupenda kutenda katika kazi yako. Yesu, kaikumbuke sadaka yake, ukakumbuke utumishi wake, ukakumbuke maombi yake, ukakumbuke kujitoa kwake. Usiyekuwa na upendeleo, umetuambia kwenye Mathayo kwamba siku moja hazina tunayoweka Tutapata faida mbinguni. Nakushukuru Bwana, uliniokoa wakati ule shetani alipanga kuniangamiza, ufalme wa giza ulipanga kuniangamiza, lakini kumbe kuhubiri kwangu kweli ilikuwa ni dhamana ya kuniokoa na mauti. Na kushukuru. Kumbe kuishi ni Kristo, naishi kwa ajili yako na tunaishi kwa ajili yako. Tusaidie kila mmoja kutendea kazi neno hili katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen.